Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado tuko katika mlango wetu wa at-taarud. Leo insha Allah tabaraka wa taala tunaondokea katika alqismu thalithu, an yakuna at-taarudu baina ammin wa khasin, fayukhassasu al-ammu bil khassi. Mithaluhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam: fima saqati as-sama'u al-ushru, wa qawluhu laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa, fayukhassasu al-awwalu bithani wala tajibu az-zakatu illa fima balagha khamsata awsuqin. Kigawanyo cha tatu katika aina za taarud, an yakuna taarudu, iwe ile ataqabulu watamanu baina amin wa khasin, baina ya dalili mbili ambazo moja ni am, nyingine ni khasun. Dalili zikija katika sura ya namna hiyo, fayukhassasu al-amu bil khasi. Ad-dalilu al-amu, ile ambayo imekuja kuelezea jambo kwa ujumla, inafanyiwa takhsis na dalili ambayo imefungwa, imefanyiwa alhasru walqasru. Mfano wake kauluhu sallallahu alaihi wasallam, fima saqati samau al-ushr, yale mazao ambayo yamestawi kwa maji kutoka mbinguni, al-ushru, kiwango ambacho kitatolewa kumpa maskini ni ushru ashara, kwa maana mazao yatagawiwa mafungu 10, fungu la 10 anapewa maskini. Lakini katika hii nas imekuja fima sakati samaa, kwa haijalishi ambacho kimepatikana kupitia mvua ya asili au kimestawi kwa mvua, sawasawa iwe kimefikia nisab au hakijafikia. Neno fima sakati sama, fima maana katika alfadhul umum, ambayo ni moja katika asmaul mausula ambayo yanaonyesha am. Kwa kuwa hadithi imeainisha kiwango ambacho atapewa maskini au fakiri, lakini haikuainisha nisabu ya hayo mazao ambayo yamestawi kwa mvua ya asili yawe ni kiasi gani. Tunasema dalili hii ya kwanza ni amun, kwa kuwa haijaainisha nisabu maalum ambayo ndiyo itatolewa zaka baada ya kufikia hiyo itolewe al-ushuru. Haikuainisha, maana yake ni amun, imekuja kueleza kwa ujumla.
Manake ukipata kilo 5 ufanye hivyo, ukipata 10, ukipata kilo 100 unagawa mafungu 10, kisha la 10 unatoa zaka, ikiwa mvua ni ya asili ambayo imeyafanya haya mazao yakastawi. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam, laisa fima duna khamsati awsuqin sadaqa, hapana kitakachokuwa chini ya wasaqi 5 kutolewa sadaka. Kwa hiyo hadithi yetu ya pili imekuja kufunga haya mazao ambayo yamestawi kwa mvua ya asili yaanzie kiwango gani au nisabu yake ianzie ngapi ndiyo yaweze kutolewa nini zaka, kuanzia khamsatu awsuqin. Kwa hii ni khasun, ile iliyotangulia ni am. Khamsatu awsuqin, ahli ilmi wametofautiana, manake makadirio kwa upande wa kilo. Kuna ambao wanasema khamsatu awsuqin ni mtu akiwa anamiliki kilo 666 kuanzia hapo kwenda juu atakiwa atoe zaka za mali yake, manake ndio wasaqi 5. Ukirejea baadhi ya vitabu ikiwemo Al-Fiqh al-Muyassar, yeye kakadiria kuwa iwe anamiliki kilo 620, kuanzia 620 kwenda juu ni wasaqi 5. Kwa hiyo inategemea na utakavyo kuta akwali za ahlul ilmi katika makadirio ya je, wasaqi kwa kuwa ni lugha ya kifiqhi, tukiitoa katika wasaqi kwenda katika kilogram iwe kiasi gani? Kwa tuchukue hizi za 620 ambazo zimetajwa katika fiqh muyassar, na kuna baadhi ya wengine kama tulivyosema iwe ni kilo 666, itategemea na makadirio. Kwa ikiwa ni 666, kwa kuwa mazao yamestawi kwa mvua ya asili, watakiwa utoe 10. Unagawa 666 gawanya kwa 10, utapata kilo 66 ndio unampa maskini. Na kama itakuwa mazao yamestawi kwa umwagiliaji, hapa utabidi ugawe kwa 20, itakuwa ni nusu ya fungu la 10. Ile mali utaigawa mafungu 10, kisha la 10 waligawa nusu, nusu unatoa, unabakia na mafungu 9 na nusu upande wa mazao. Kwa hiyo unapochukua mfano 620 gawanya kwa 10, utapata kiwango fulani, hicho ndio utampa maskini. Na haya ambayo utatoa al-ushuru ni ikiwa mazao yamestawi kwa mvua ya asili, na pia ikiwa mazao yamestawi kwa kitu kinaitwa al-atharia. Atharia ni ikiwa mimea ina mizizi inafyonza chini, maanake inafyonza maji kutoka chini, kisha inastawi kupitia vile inavyofyonza kutoka chini, kuna chemchem chini. Au pia inawezekana ni chemchem, umechimba kisima kapata maji, yale maji ikawa unapitisha mifereji ili kumwagilia mazao yako, hujatafuta mkibarua akabeba maji kutoka chini kuleta juu, ni chemchem. Yale pia yanahesabiwa yamestawi kwa maji ya asili, kwa kuwa yatumia gharama za mashine kupandisha maji juu, utatoa al-ushur. Na hizi kilo 666 au 620 ni sawa na pishi 300. Pishi 300.
Ambao pishi moja kwa makadirio ukifanya kuwa pishi moja ni kilo 2.5 mara 300 utapata kilo ngapi? 750, kama utafanya kwa 2.5. Ukifanya wataka ujue, je, pishi 600, kilo 620 ni sawa na pishi kilo ngapi? Utachukua 620 gawanya kwa 100 kwa 60. Narudia tena, pishi moja ili ujue kwenye kilo 620 ni sawa na pishi ni kilo ngapi? Kwa kuwa tumepata kuwa pishi moja ukikadiria kuwa ni 2.5 mara 300 utapata kilo 750. Maanake kuna wengine wanaanzia 750 kwenda juu ndio wasaki moja. Lakini tuna kilo 620. Nataka nijue kuwa 620 itakuwa kwa pishi moja ni sawa na kilo ngapi? Kihesabu tufanyaje? Tuchukue 620 gawanya kwa 300 au kwa 60. Tafute nini? Pishi moja ni kilo ngapi? Watu wa hesabu. Na kama hujaelewa maana yake tuchukue kiusuli twende mbele. Maana hapa tuingia kwenye fiqh. Kiusuli maana yake tujue hii ni am ni khas. Safari tuendelee na safari yetu. Naam. Kwa hiyo tugawe kwa 300 hiyo 620 au kwa 60? Kwa 300. Kwa hiyo kama kwa 300 itakuwa pishi moja kwenye kilo 620 ni sawa na kilo 2.6. Manake ni 2.06. Hapo ni pishi moja kwa kilo 600 na ngapi? Na 20. Tuna kilo 620, tunataka tujue kwenye 620 pishi ni kilo ngapi? Lazima tuchukue 620 gawanya kwa 300 ambayo tumesema hivi, wasaki moja ni sawa na pishi 60. Wasaki sawa na pishi ngapi? 60. 60 mara 5 ngapi? 300. 300 ni pishi ngapi? Pishi 60 mara 5 unapata pishi mia ngapi? 300. Sasa kama ni pishi 300, wataka ujue pishi moja ni kiasi gani? Unachukua 620 gawanya kwa 300 utapata kilo 2.6, ambapo kwenye 750 tulipata pishi moja ni kilo 2.5. Kwa turudi kwenye hii ambayo tuko nayo iko kwenye vitabu 620. Utachukua 620 gawanya kwa 300 ambayo tumeipata kwa njia gani? Kwa kuangalia pishi moja, wasaki moja ni pishi 60. 60 mara 5 ambayo ndio wasaki 5 ni 300. Kama ni 300 umepewa kilo 620, gawanya kwa 300 utafute pishi moja ni kilo ngapi? Tuko sawa? Utapata 2.6. Nataka nijue, je, wasaki moja ni kiasi gani? Nachukua 2.6 mara 60. Narudia tena mara ya mwisho mwisho yani. Na 620 kilo ambazo ni sawa na wasaki ngapi? 5. Kama ni wasaki 5, nataka nijue pishi moja ni kilo ngapi?
Nachukua 620 gawanya kwa 300. Napata 2.0, alafu naendelea na 6 6 zinakuwa ni nyingi huko mbele. Kwa ukihesabu kama wanavyotufundisha watu wa hesabu, wachukua, usichukue zote hizo 6 6. Hapa kuna 2, kuna nukta, kuna sifuri, kuna 6 6 6 mpaka mwisho. Unachukua tu 2.06, ushamaliza. Unachukua hizo nyingine unazisamehe. Baada ya kupata hizo unazidisha kwa 60. 60 kivipi? Kuwa wasaki moja ni pishi 60. Pishi ngapi? 60. Nachukua 60 mara hii nipate ni sawa na kilo ngapi? Wasaki moja. Sawa? Kwa nachukua ile zidisha kwa ngapi? Kwa 60. Nitapata kilo 124. Kuwa wasaki moja ni sawa na kilo 124, ambazo wasaki tano ni sawa na kilo 620. 620 nagawa kwa 300 napata pishi moja ni sawa na kilo 2.6. Inaanzia kwenye hesabu ya mazao inaanzia ngapi? 620 kilo ambazo ni sawa na wasaki ngapi? 5. Pamekaa vizuri. Kwa hiyo kishapata hizi, hasa tukizungumzia upande wa al-am na al-khasu, walazimika hii ya pili iifunge ya kwanza. Kwa nini? Kwa kuwa ya kwanza haijataja nisabu ya mazao inaanzia ngapi? Kwa njia ya nini? Ya am. Kwa kupitia hii ya pili unafanya takhsis kuwa ili niweze kutoa mazao, zaka ya mazao ianzie wasaki ngapi? 5. Wasaki 5 kwenda juu. Ama upande wa utoaji ni sawa sawa, ikiwa yamestawi kwa mvua ya asili utatoa hiyo hiyo ngapi? 10. Maana utagawa mazao yako kwa 10. 620 gawanya kwa 10, utakachokipata ndio cha maskini. Umepata kilo 620 lakini umemwagilia, umetumia gharama za umwagiliaji, utagawa kwa 20, utapata nisfu al-ushri, nusu ya fungu la ngapi? La 10. Ambapo tukichukua hizi 620 tunataka tumpe maskini haki yake, tutachukua 620 gawanya kwa ngapi? Kwa 10, itakuwa ni kilo 62, nampa maskini 60 ngapi? 62. Ikiwa ni umwagiliaji 620 utagawa kwa 20, utampa kilo 31, ni nusu, nisfu al-ushri. Inashuka sababu gani? Kuna gharama za umwagiliaji. Sasa hii hadithi yetu ya pili imekuja kuifunga ile ya kwanza ambayo ni am, hii ni khasun, kwa kuwa imetaja nisabu ya mazao ya shambani yaanzie wasaki ngapi. Hiyo ni upande wa kiusuli. Ama kifiqhi tumeeleza kwa mukhtasari. Alqismu rabi'u, fungu la nne, an yakuna taarudu, iwe taarudu baina nassaini, baina nassaini ahaduhuma a'ammu min al-akhari min wajhin wa akhassu min wajhin. Kwenye hii unwani ndio kitu muhimu. Kikamata unwani kwenye mifano wala haina shida. Unwani hujaelewa na ukaacha tukapita, manake hata ukitoa mfano 20 haitoeleweka. Kwa hiyo kwenye haya maelezo ya juu ndio marbatul faras, kwa kumkamatia farasi ndio hapo. Ukipaachia hapa basi. Kwa maana yake kama kabla hajaendelea na mifano, kama hujaelewa hapa uliza. Ayakuna taarudu, iwe taarudu baina nasaini, nasi mbili. Manake nasu ni dalili ambayo inaonyesha juu ya kitu hicho kimoja. Sasa kuna al-dhahiru, kuna al-mujmal, kuna nini, lakini an-nasu inaelezea jambo moja, haina maana zaidi ya moja, ni maana moja tu. Usema tilka asharatun kamila, hii ni an-nasu, haionyeshi 9 wala 11, ni hizo hizo 10. Fajilduhum 80 jalda, Hizo 80 sio 81 wala la yahtamilu 81 wala 70 ngapi, 79, ni 80 ndio nas. Tuko sawa? Kwa hiyo baina nasaini, lakini ahaduhuma a'ammu min al-akhar min wajhin, moja katika nasi mbili hizo a'ammu inaenea zaidi, a'ammu wa ashmal min al-akhar min wajhin, kwa upande fulani inaonyesha amun, hiyo hiyo nasi moja kulingana na mwenzake, wa akhassu min wajhin. Pia unaikuta upande mwingine nasi hiyo ni aamu min wajhin kulingana na mwenzake, na hiyo hiyo nasi hiyo ya kwanza hiyo inaonyesha ni akhasu min wajhin. Kwa ina vitu vingapi? Viwili. Nasi ziko mbili, moja inaonyesha vitu viwili kwa wakati mmoja, inaonyesha kuwa ni amu au ni akhasu na aamu min wajhin. Ukiangalia kwa upande fulani ni akhasu, kwa upande fulani ni aamu, kulingana na nasi mwenzake ambao vimefanyaje, zimekutana, na zote ziko katika sura ya namna hiyo hiyo. Nyingine pia iko sura hivyo hivyo. Hii ya pili ukiangalia kwa upande fulani ni aamu min wajhin, upande fulani ni akhasu min wajhin. Nasi ya ngapi? Ya pili. Sura kama ya kwanza maana yake. Sasa ikija katika sura ya namna hiyo, nini kifanyike? Tupate mifano ndio jambo likae wazi. Nirudie kidogo. An yakuna taarudu, iwe taarudu baina nasaini, baina ya nasi mbili, ahaduhuma, mojawapo katika mbili hizo, aamu min al-akhari, imeenea zaidi kuliko nyingine, min wajhin, kwa upande fulani inaonyesha aamu au ni amun, wa akhasu min wajhin. Hiyo hiyo nasi unaikuta upande mwingine inaonyesha khasun min wajhin akhar. Falahu thalathu halatin. Nasi ikija katika sura ya namna hii au taarudhu ikija katika sura ya namna hii ina hali tatu. Ayaquma dalilun ala takhsisi umumi ahadihima bil akhar, isimame dalili, manake dalili ya tatu hasa ipatikane dalili ya nyingine ije kuifunga mojawapo katika mbili hizi. Ayaquma dalilun, isimame dalili, ithibiti dalili, ala takhsisi umumi ahadihima, juu ya kuifunga, kufanya takhsis ya umum ya ahadihima. Nasi ngapi? Mbili. Ipatikane dalili ya nje ije iifunge mojawapo. Kwa hii inahusu maeneo fulani tu, ni am kwa maeneo fulani, ni khas kwa maeneo fulani. Patikana dalili ya tatu maana yake kwa lugha nyingine. Ishapatikana, fayukhassasu bihi, hiyo dalili ya mojawapo itafungwa bihadha dalili thalith, ambayo imefanyaje, imethibiti kuja kuifanyia takhsis dalili mojawapo katika hizi ngapi? Mbili. Mithaluhu qawluhu ta'ala, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, na wale ambao waliofishwa miongoni mwenu, manake waliokufa, wayadharuna azwajan, na wakawa wameacha wanawake, wameacha wake, walishatangulia kuoa. Yatarabbasna, hawa wanawake yatarabbasna, wasubiri. Hapa ni alkhabar kwa maana ya insha, wasubiri, sio wanangojea, wasubiri ni amri, tumesoma kule mwanzo. Yatarabbasna bianfusihinna, wasubiri kwa nafsi zao, arba'ata ashhurin wa ashra, kwa maana wakae eda miezi 4 na siku 10, kwa kuwa wameachwa hali ya kuwa ni wake za watu, maana yake hawajaachana bado ni wake za watu. Sasa angalia hii tuliyokuwa nayo, ukiangalia ni khasun Kwa mwanamke aliyeachwa ndio akaa miezi mingapi? Miezi 4 na siku 10. Hii ni akhasu au ni aamu? Hii ni khasu. Huyu mwanamke aliyetajwa hapa anaweza akawa ni mwenye mimba au hana mimba, aliyefiwa na mume wake, inaweza ikawa, si ndio? Tunasema nini? Ni aamu au ni akhasu? Manake atakuwa anaingia kote kote. Yawezekana kaachwa na mume wake, imma ana mimba au hana mimba. Zungumzia ana mimba au hana mimba, hii ni aamu. Sasa je, akiwa ana mimba atakaa miezi 4 na siku 10? Hapana, atakuwa na hukumu yake. Ndio ikaja nasi nyingine ambayo inazungumzia mwanamke mwenye mimba eda yake inaisha kufanya kwa kujifungua. Hapa kwenye sura tumeona aamu na akhasu. Akhasu imelenga mwanamke aliyefiwa na mume wake atakaa eda miezi 4 na siku 10. Sasa huyu mwanamke yawezekana akawa na hali mbili, akiwa hana mimba miezi 4 na siku 10, akiwa na mimba mpaka afanyaje? Ajifungue, ndio eda afanyaje? Inamalizika tayari. Ni aamu, ndio aamu min wajhin, akhasu min wajhin. Akhasu kwa upande wa muda wa kukaa eda miezi 4 na siku 10, aamu kwa kuwa anaweza akawa ni ana mimba au hana mimba. Tuko sawa kwenye nukta? Tuangalie nyingine ya pili. Wa qawluhu wa ulatul ahmali, na wanawake wenye mimba, ajaluhunna, muda wao wa kukaa eda, an yadhana hamlahun, mpaka wazae mimba zao. Mwanamke yupi pia ataingia katika imma amefiwa na mume wake au kaachwa tu. Hii ni aamu. Kule juu ni akhasu, kafungwa mwenye mimba ili eda imalizike ajifungue. Mwanamke huyu huyu yawezekana akawa ni mutawaffa anha au kaachwa tu talaka ya kawaida. Kwa yani ni aamu. Ukiangalia juu ni aamu min wajhin, na hiyo ni akhasu min wajhin. Ya pili pia ni aamu min wajhin na akhasu min wajhin. Aamu kwa kuwa wanaingia aliyeachwa na aliyefiwa. Akhasu anaingia ambaye ana nini? Ana mimba. Sasa hizi zote ni dalili ya nje ije kuifunga mojawapo. Yaani itokee tukio, imma atokee aliyejifungua hali ya kuwa aliacha na mume wake, alikuwa na mimba, baada ya kufungua akaolewa. Sema hii tayari ishaifanyaje? Ishaifunga hii ya pili. Au itokee ya juu kuwa huyu alifiwa na mume wake na alikuwa hana mimba, akawa miezi 4 na siku 10, ndio eda ikafanyaje? Ikamalizika. Ipatikane dalili. Na dalili kwa bahati shekhe ameitafuta, ipo mbele yetu. Falula, aya ya kwanza, khasatun fil mutawaffa anha, ni khasa kwa aliyefiwa miezi 4 na siku ngapi? 10. Ammatun fil hamili wa ghairiha, ni am kwa mwenye mimba na asiyekuwa na mimba. Manake ambaye mwenye mimba itamhusu haimhusu? Asiyekuwa na mimba miezi mingapi? Na siku 10, sababu kafiwa huyu. Sawa. Tuangalie pili, wathaniyatu khassatun fil hamili, hii ni hasa kwa mwenye mimba, akijifungua ndio eda imemalizika. Ammatun fil mutawaffa anha wa ghairiha, sababu hata aliyefiwa pia anaweza kuwa na nini? Na mimba au asiwe na mimba. Je, akiwa na mimba tusubiri ajifungue ndio eda imemalizika. Hana mimba miezi 4 na siku 10. Kuna angalia kote kote zinaingia. Ile ya kwanza ni aamu min wajhin akhasu min wajhin, ya pili aamu min wajhin akhasu min wajhin. Sasa lazima ipatikane dalili ambayo inakuja kuifanyia khasu moja wapo katika hizi ngapi? Mbili. Lakini Dalla dalilu ala takhsisi umumi alula bithania, lakini imekuja dalili ya kuja kuifunga umumu ile ya kwanza. Ipi? Alifiwa na nani? Akiwa na mimba au hana mimba? Bithania, kupitia hii ya pili. Ile ya kwanza imekuja kufungwa na hii ya pili, lakini kwa dalili nyingine. Wadhalika anna Sabi'ata al-Aslamia wada'at ba'da wafati zawjiha, huyu mwanamke alijifungua baada ya kufa mume wake bilayalin, kwa masiku kadhaa. Faadhina laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an tatazawaja. Baada ya kujifungua akamwendea Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimefiwa na mume wangu lakini nimejifungua. Akaambiwa kama umeshajifungua kaolewe. Maana ile imefanyaje? Imemalizika. Sasa unaona hii ya huyu mama ndio imekuja kuifunga ile ya kwanza, imefungwa na ya pili ya mimba, si ndio? Alifiwa na mume wake ana mimba, akijifungua eda imfanyaje? Mazika. Kupitia nini? Hii dalili ya mama Sabia, kuwa naye alifiwa kama aliyefiwa yule wa mwanzo. Hakukaa miezi 4 na siku 10, baada ya kujifungua tu ikaonekana aha, kumbe mwanamke akiwa amefiwa au kaachwa, kuachwa kwa kawaida, ana mimba, eda yake mpaka ajifungue. Manake ni kwamba ukiondoka leo, mke ana mimba ya siku 5 tangu imeingia, subiri mpaka ajifungue, hiyo miezi kadhaa lazima ikamilike. Kama umekufa leo na mke kajifungua, au mfano baada ya kufa wewe kesho akajifungua, huyo anaolewa pale pale kama atakuwa ana haraka. Sababu gani? Hikma ya eda ni tuangalie, je, hakuacha chochote huko ndani? Sasa kama ashajifungua tayari, huyu ni bari, ashasafika, na baada ya hapo tayari anafaa kuolewa, hakai miezi 4 na siku 10 tena kama alivyofanya nani? Mama Sabia al-Aslamia. Kwa sababu unakuta nasi mbili zina hali ya design hiyo, inakuwa na ncha mbili kwa wakati mmoja. Sasa lazima ipatikane dalili moja katika hizi mbili ifungwe na mwenzake, ya juu ikafungwa na ya pili. Kama ana mimba aliyefiwa, akijishajifungua eda imekwisha, kupitia nini? Dalili ya Sabia al-Aslamia. Kwa hiyo lazima iwe katika mazingira ya namna hiyo. Hii ni aina ya ataarud. Na
Kwamba paliangaliwa mimba, manake miezi 4 na siku 10 ndio kiwango cha kuwa inajulikana ndani ya tumbo na nini, lakini nyie mshajua kwa itapita ile minne na siku 10 kabisa, kwa maana itapita zaidi ya hiyo, mpaka miezi ya 9
sasa
manake itaingia ndani ya
manake hii miezi 4 kama ana mimba, miezi 4 itaingia ndani ya hiyo miezi 9, kwa sababu kipimo inaonekana kitaalamu miezi 4 kama ni mimba ishaanza kuonekana, manake tayari ashajulikana huyu ana mjamzito, na huyu ni mwanamke, imma awe ni mutawafa anha au kaacha tu talaka ya kawaida. Kwa hiyo hii ni moja katika aina za ataarudhu. Kutana nayo basi tambua kuwa mazingira utakwenda nayo katika mfumo wa namna hii. Na itaingia huku moja kwa moja, sababu ishakuwa ana si mjamzito, ile quru itaonekana, maana yake inaangaliwa zile tohara tatu au hedhi tatu. Sasa tayari haoni huyu, anarudi kwenye nini? Kwenye mpaka ajifungue, kwa kuwa na nini ile haoni siku zake. Maana yake ni aina nyingine ya mwanamke ambaye eda yake anakaa kwa kuangalia nini? Alqur'u, ile atuhuru. Akiona mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hajarudiwa, eda ishamalizika. Sasa.
Sasa huyu kafiwa na kaachwa na mume wake yuko hai na haoni siku zake, ana mimba, atarudi katika nini? Waulatul ahmal, na itaingia moja kwa moja. Sasa kinachoangaliwa ni je, akishakuwa mwanamke anaingia katika masiku yake, manake huyu hana mimba. Japokuwa wanasema muda mwingine anaweza mwanamke akawa ana mwezi wa kwanza anaona damu yake, kumbe ana mimba tayari, inategemea, lakini sio aghlab. Aghlabu ishaingia mimba huwa hedhi inakata, haitoki tena. Kwa hiyo shakata, manake ana mimba huyu na ameachwa uachaji wa kawaida, atasubiri mpaka ajifungue. Kama anaona siku zake atasubiri tohara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kujamrejea tayari aida ashamaliza, anaenda zake. Huyu kwa kuwa sababu wanasema wenyewe, wanasema wanalea, kuna wanaolea, maana yake kulea ni mwanamke anaendelea kunyonyesha lakini wala haoni siku zake. Sasa huyu kwa kuwa analea na mimba hana, huyu atasubiri nini? Aliyefiwa sasa, kama amefiwa arba'ata ashhur, kama hajafiwa miezi mingapi? Mitatu. Kama atakuwa hafanyaje? Haoni siku zake na hana mimba na hakufiwa, sawa? Kwa kuwa huyu ni mwanamke ambaye zimesimama tu na atakafanyia vipimo hakuna mimba, huyu atasubiri miezi yake mitatu. Kama hapo katikati itatokea kuachana, ni miezi yake mitatu. Ni sawa na mwanamke ambaye ile damu ni aisa, mwanamke ambaye hatoki, haingii katika siku zake kabisa, imma akaolewa hali ya kuwa ni bado mdogo, hajaanza kuingia katika masiku yake, au kashapea ni mtu mzima tayari, hatoki na damu tena, huyu miezi yake mitatu. Na kuna mwingine ambaye imekatika tu damu, hajui sababu ni nini, hana mimba wala hakuna chochote, atakiwa akae mwaka mzima eda yake, mwaka mzima, miezi 9 tutaraji ya kusubiria kama pana mimba mpaka 9 itadhihiri. Baada ya miezi 9 hatuoni kitu, tampa miezi mitatu ile ya al-Aisa ambaye tamuingiza katika kundi la ambao damu imekatika. Kwa ni mwaka mzima wakati mmoja, kulingana na kwa nini imekatika, sababu ni ipi? Hana mimba na vipimo vinaonyesha kwamba hakuna shida yoyote, kwa hiyo lazima akae mwaka mzima. Kwa hiyo huko kwenye usuli kuko hivyo. Wa ala hadha fatakunu iddatul hamili ila wad'i alhamli, juu ya hukumu hii itakuwa eda ya mwenye mimba mpaka akijifungua, akizaa mimba yake, sawaun kanat mutawaffa anha au ghairaha, sawa sawa huyu mwanamke awe kafiwa au kaachwa talaka ya kawaida, mpaka afanyaje? Ajifungue. An yaquma dalilu, hali ya kwanza, si ndio? Hali ya pili, wa in lam yaqum dalilun ala takhsis umumi ahadihima bil akhar umila birrajih, ikiwa haikuthibiti dalili juu ya kuihusisha, kuifanyia takhsis umumu ahadihima, amu ya mmojawapo katika dalili mbili kwa nyingine, basi umila birajihi, tafanyiwa kazi ambayo ni rajih. Misalu dhalika qawluhu alayhi salatu wasalam, idha dakhala ahadukumul masjida, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis hatta yusalli rak'ataini, asikae mpaka aswali rakaa mbili. Hii ni a'ammu min wajhin na akhasu min wajhin. Tusaidieni, a'ammu min wajhin kwa kuzingatia nini? Akhasu min wajhin kuzingatia kitu gani?
Maana yake ni akhasu, si ndio? Aamu ni wakati wowote, hata wakati ambao umekatazwa, si ndio maana yake? Kuna awqatu manhiya anhu, pia wakati wa swali ni aamu kulingana na wakati wote akiingia wapi? Msikitini. Akhasu imelenga tahiyatul masjid. Alafu ikaja nyingine, wa qawluhu alayhi salatu wasalam, la salata ba'da subhi hatta tatlu'a ash-shamsu, hapana swala baada ya salatu subhi mpaka jua lichomoze. Wala salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu, wala hapana swala baada ya salatu al-asri mpaka jua lizame. Hapana swala, nayo ni aamu na akhasu. Aamu kwa kuangalia kitu gani? Swala tahiyatul masjid na nyingine zitaingia. Hiyo ni aamu, ndio mliokimbilia hiyo haraka haraka. Akhasu nyakati ambazo zimekatazwa. Sasa hii tayari kuna taarudhu baina nasi mbili. Nini tufanye? Kwa hiyo itaangaliwa kama haikupatikana dalili ya kufanya takhsis, kumfanya mmoja kumfunga kwa ajili ya huyu wa pili, inabidi iangaliwe arrajih. Falawalu khasun fi tahiyati almasjid amun fi alwaqti, manake wakati wowote ukiingia. Wathani khasun fi alwaqti amun fi sala. Katika hii swala yashmalu tahiyat almasjid wa ghairaha, zitaingia zote. Lakini arrajiha takhsisu umumi thani bil awwali, iliyokuwa rajih ni kufanya takhsis ya umumu thani ambayo ndio taja nini wakati, si ndio? Bil awwali au swala ya pili nazungumzia swala wakati, umumu wake ni swala au ni wakati? Swala. Fatajuzu tahiyatul masjid fil awqati almanhiya an umumi salati fiha, asema itajuzu tahiyatul masjid katika wakati pia ule ambao ufanyaje umekatazwa, kwa sababu idha dakhala ahadukumul masjida an umumi salati fiha, kwa sababu inaeleza kuenea kwa swala ambayo ni tahiyatul masjid. Kwa kuwa ushaingia, hata kama wakati umekatazwa utafanyaje? Utaswali. Asema wa inama rajahna dhalika, tumerajihisha hii katika mfumo wa namna hii kuwa atakapoingia msikitini hata kama ni wakati uliokatazwa ataswali, lianna takhsisa umumi thani qad thabatat bighairi tahiyati almasjid au qad thabata, kule kuhusisha umumu thani kumethibiti kwa isiyokuwa tahiyatul masjid. Maana sio tahiyatul masjid peke yake, kuna baadhi ya swala nyingine hata nje ya wakati wafanyaje waswali, kaqadai almafruḍa, kama vile kulipa swala ambayo ni ya faradhi. Umechelewa labda salatu adhuhuri, kisha ukumbuka ni wakati wa alasiri, sasa swali alasiri yako, kumbuka adhuhuri sijaswali, wafanyaje? Na ni alasiri, wasubiri mpaka magharibi, sio waiswali. Kama imefaa kuswali swala nyingine tukitoa tahiyatul masjid nje ya wakati ambao umekataa, katika wakati ambao umekatazwa, pia hata tahiyatu itafanyaje? Itaingia. Ndio asema itabidi iende hivyo, kwa kuwa si tahiyatul masjid peke yake ambayo yatakiwa iswaliwe hata katika nyakati ambazo zimekatazwa. Hata ukilipa deni pia unaweza ukalipa nje ya wakati deni, lakini umeliswali nje ya nini? Katika wakati uliokatazwa.
Haina deni.
Asio masala. Sasa tukitafuta mambo ya deni tunaacha usul fiqh tuingie kwenye fiqh, sababu hii anataka akupe nini? Akupe kama vile muayidatu kuwa inafaa kuswali swala Katika wakati uliokatazwa, kia ni tahiyatul. Kwa kuwa si hii tu, pia kuna nyingine ambazo zaswaliwa nyakati hizo. Kama zaswaliwa ni ishara kuwa wakati uliokatazwa kuna baadhi ya swala utaziswali hivyo hivyo, hata kama ni nyakati ambayo ni manhiyu anhu. Miongoni mwa hizo ni kulipa deni. Naam. Jingine wa iadati aljamaa, kurudia jamaa. Umeswali jamaa na wenzako salatul asri mfano, kisha ukaona urudie tena, wamekuja kundi la wenzako kaamua waunge mkono, wewe ni nje ya wakati, ndani ya wakati uliokatazwa. Wenzako hoja swali alasiri, wako ndani ya kipindi hicho, si ndio? Baada ya asiri wao wasema sisi tuko kwenye maeneo yetu, si ndio? Wewe ukaja ukaunga jamaa hali ya kuwa ushaswali mwanzo, wewe wa jamaa unaswali katika wakati uliofanyaje, uliokatazwa. Lakini inafaa haifai? Imefaa, kwa kuwa ni imezungumzia nini masala ya umum. Kwa upande wa swala, hata kama ni manihiyu anhu, unaweza ukaswali kama ni tahiyatul masjid. Ni kama ni nje, manake hutoswali, sababu sio tahiyatul masjid, haifanyiwi nje ya masjid. Kwa hiyo ndio moja katika vitu ambavyo shekhe anajaribu kuviweka sawa. Anasema fadhaufa umumuhu, umumu ya kwanza, ya pili, dhaufa, ilikuwa imepata dhaaf, haina nguvu tena. Manake kwa kuwa ni tahiyatul masjid ni wakati wowote, kama inavyofaa saa nyingine kusali nyakati ambazo ni manhiyu anhu. Hapa hakufanya nini? Hakufanya tarjih au rajihisha, si ndio? Karajihisha ya ngapi? Ya kwanza kupitia ya pili, kuwa hii tahiyatul masjid ni wakati wowote, ima wakati ambao ni halali au uliokatazwa na unaswali. Hii ni aina ya nini ya tarjih. Sheikh asema wa illam yaqum dalilun wala murajjihun litakhsisi umumi ahadihima bithani wajaba al'amalu bikullin minhuma fima la yataaradani fihi. Asema kama haikusimama, haijathibiti dalili wala hakuna murajjih kwa ajili ya kuhusisha umumu wa mojawapo kwenye ya pili, sawa, wajaba al'amalu bikullin minhuma, ni wajibu kufanyia kazi dalili zote ngapi? Mbili. Fima la yataaradani fihi, katika yale maeneo ambayo unahisi hapa havitopingana, kila mmoja utaifanyisha kazi wakati sehemu yake. Au kwa hizi naipa jukumu lake upande huu na hii upande huu, shamaliza, kama hakutokuwa na nini taarud, sababu lazima utagundua kwamba hizi mbili inawezekana kila mmoja nikaipa jukumu lake na ikawa hakuna nini, hakuna mgongano, ikawa umemaliza hivyo. Kisha shekhe asema na hizi hatua zinakuja baada ya kuwa kuna taarudh. Je, inawezekana jamu? Imeshindikana, tukuja an-naskhi, imeshindikana, tarjih, ndio hatua ya mwisho. Sasa kama umekosa kwenye jamu, lazima uhame kwenye hatua nyingine. Ngoja niangalie, je, moja huenda imemfuta mwenzake. Tarehe imekushinda kujua nani katangulia nani kachelewa. Kuja katika nini? Tarjihi sasa. Na tumejifunza kwenye naskhi lazima ujue iliyotangulia ni ipi, imechelewa ni ipi. Ndio tarehe yenyewe hiyo, sio tarehe kwa maana sira, kwamba aya fulani ndio ya mwanzo kushuka kisha ikaja nyingine kuifuta, ndio maana ya tarehe kwa hapa. Sawa. Watawaqufu fi surati allati yataaradani fiha, ikiwa ushaziona dalili za sampuli hii Katika hali hii zinagongana, basi atawakuf, kwa maana yake hufanyii kazi hii wala hii, azipumzisha zote, ndio eh? Lakini Sheikh asema lakin la yumkinu taarudu baina an-nususi fi nafsi al-amri ala wajhin la yumkinu fihi al-jam'u wala an-naskhu wala tarjihu. Sheikh asema haitawezekana ipatikane taarudhu baina an-nusus fi nafsi al-amri, katika jambo moja, katika nafsi al-amr, fi aini al-amri, ala wajhin, yani kwa sura ambayo, kwa njia ambayo la yumkinu fihi al-jam'u, yani maana yake taarudhu imepelekea haiwezekani aljam'u wala nasakh wala tarjihu. Wasema hili haliwezekani. Yani maana yake ukikosa upande huu utapata upande mwingine, mwisho tarjihi. Kwa nini? Asema lianna an-nususa la tatanaqadu, nasi huwa hazipingani, nasi ndio zilivyo. Kwa nini hasa tumeona kule labda kusuru ya mtu, juhudi hakufanya juhudi ya kina akakutana na nini? Taarud, lakini kama juhudi huwa haionekani. Warasulu alayhi salatu wasalam qad bayyana wa balagha, yani manake taarud haiwezi kupatikana. Kwa nini? Kwanza hazigongani. Mtume alayhi salatu wasalam ashabainisha, amefikisha kila kitu, ashabainisha, maana kiko wazi. Walakin qad yaqa'u dhalika bihasabi nadhari almujtahidi, inaweza ikatokea taarudhu kulingana na jitihada za nani, namna alivyoyatizama masala akayasoma, akajikuta anakutana nini? Taarudhu. Kwa nini? Likusurihi, labda katika juhudi hakufanya juhudi ya kina, amefika akachoka, akasema hapa pana taarudhu bana, akatafuta muraji au nasi, ashamaliza kesi. Kwa sababu ya nini? Juhudi imefika mwisho, inawezekana ikatokea hivyo, lakini kwa taarudhu kwenye nususi hakuna. Mwisho asema wallahu a'lam, Allah ndio anajua zaidi. Na kwa hiyo masala ya taarud yamefika hapa. Nukta inayofuatia ni nukta nyingine ambayo na muda wake umekwisha, ya tartibu baina al-adilla, ambayo ni masala mepesi tu ambayo hana kazi kubwa. Zimekutana na dalili kama hivyo, ipi ya kuitanguliza, amezibainisha kulingana na tulivyosoma kule mwanzo. Pako sawa? Nafikiri tupache tupasome peke yake peke yake, tuunganishe na kinachokuja nao.
Sasa hii mansukh kwa maana hukumu, kwa maana itakuwa hukumu ndio mansukh.
Inategemea, inaweza kuwa lafdhan wa hukman, au lafdhu peke yake hukumu ipo, au hukumu peke yake lafdhu ipo, inategemea.
Kwa hiyo kwamba
Hii hadithi sio nasi, ndio kama ni nasi maana yake inaweza ikatokea kama tulivyoona kuna tarjih au takhsis kwenye hadithi pia. Haya yote yanapatikana upande wa nini? Kama tulivyoona ile hadithi ya Abdullah bin Umar na hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari, wanazungumzia mambo ya kujisaidia tuelekee mashariki au magharibi, lakini wakati huo huo akaonekana Mtume na shemeji yake alipopanda juu ya nini, mambo ya utoto, si ndio? Kamuona ameelekea sawa, baadaye ikafanywa nini? Na ile wamefanyia jamu, ndio hatua ya kwanza kabisa kabla ya an-naskhi, kwanza aljamu mpaka ishindikane. Sawa, ikaonekana hii ya Abu Ayyub al-Ansari ruksa, ikiwa yani ukiwa porini tahadhari kuelekea nini? Kibla, kwa kuwa yawezekana kujiepusha ukiwa porini. Na ya Ibn Umar ukiwa katika majengo ya Allah, lakini pia jitahidi iwezekana alinhirafu kidogo, usielekee moja kwa moja, lakini imetoa ruksa katika buniani. Kwa hiyo imefanyiwa kazi, kila mmoja imepewa nini? Kwa nini iwe hivyo? Imeshindikana nini hapa? Naskhi imeshindikana.
Jamu ndio imepatikana hii. Na kabla ya kwenda kwenye nasakh tarjih, umeanzia na nini? Je, yawezekana? Kama yawezekana, utakiwi kuruka hii hatua kwenda katika hatua nyingine. Maana lazima uhangaike kwanza kutafuta, je, uwezekano wa kuzifanyisha kazi zote upo? Basi na taarudhu ndiyo tuliona, kama hakuna taarudhu basi kila mmoja uipe nafsi yake, kama tarjih haiwezekani. Na ni kweli hapa imewezekana. Kwa hiyo haya yanapatikana hata kwenye hadithi.
Lakini sasa leo kwamba hamna taarudh
Yaani katika kwa mujibu wa ya kauli za ahlul ilm, na ndio vilivyo. Kwa kuwa kila kitu kishabainishwa, taarudhu mujtahidi mwenyewe ifikie hatua kwa mazingira aliyoyakuta aamue, aseme bana pana taarudhu, na atafute vigezo vya jam'u, naskhi na tarjih, lakini asili yake hakuna taarudhu katika nusus, sio Qur'ani wala sio sunna.
na hii ambayo ni mansukh katika hadithi hii ambayo gani kwa wale wasiojua mansukh,
Hukumu ya vipi yani?
yani kwamba katika Qur'an tunaona kwamba mansukh ukisoma unapata thawabu taabudia, na katika sunna sasa ndio hukumu gani katika hiyo?
Yaani manake waisoma lakini hukumu yake haifanye kazi.
Mansukh.
Wataka upewe nini sasa hapo? Kwa sababu ingekuwa inafanyiwa kazi ungepata malipo ya ujumla, kama huyu anajifundisha elimu, kama tulivyoona kwenye hadithi unasoma inna ma'amalu binniyati, ulipo kila aya herufi, kila herufi moja unapata ujira, au kwa ujumla hadithi. Yaani innamal a'malu ukiisoma hii ukaifanyia kazi wapewa kila herufi moja ujira au malipo ya ujumla. Kwa hiyo hii kama ni mansukhu, manake ipo ipo tu, hupati chochote hata ukisoma pia. Sababu hii ingekuwa ni Qur'ani angepata ujira kama kawaida, kama tulivyoona kwenye nini, kwenye nusus. Na fanye utafiti hasa, utafutie hadithi moja ambayo imefutwa na mwenzake, au tusubiri tu tukuekue, sio kutopata kitu vipi? Hujahangaika eti. Na huyu kwa kule kupata ile ajali na mimba ikatoka ndio ashajifungua hivi. Sababu lengo ni nini? Taangalia mimba hasa kama ishapomoka, huyu akaa miezi 4 na siku 10 ya nini? Adhabu tena itakuwa. Kwa hiyo hakuna hukumu mbili kwa wakati mmoja. Ashajifungua na lengo letu ni hii, nasema jambo lake limeshaisha na ida yake itakuwa imemalizika. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.